Hivi karibuni kulikuwa na mambo mengi sana yanaendelea kuhusu Dogo Janja, ndoa, nini nini. Kwanza anaendeleaje na ndoa yake?
Ndoa yake inaendelea vizuri, inaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Ambacho tulijaribu kumuhusia au kumfundisha. Unajua Dogo Janja somo yake ni, sijui niseme somo, sijui kungwi. Kama nitakuwa nakosea atanisaisha, ni Kasim. Sasa Kasim alimwambia Dogo Janja, kitu ambacho unatakiwa ukifanye, usihusishe ndoa yako na mambo yenu ya movie na wewe mambo yako ya mziki. Mkeo afanye movie zake na wewe mziki wako ufanye mziki wako. So leo mmefanya hivi, mmefanya hivi, mwisho wa siku mnatutia aibu sisi ambao tumesherehekea ndoa yenu, tumesaini vyeti vyenu, kwa sababu ndoa yenyewe mpaka sasa hivi watu kila mtu oh, sijui hivi mara hivi mara hivi mara hivi, kitokea lolote tunaonekana ndio vile ambavyo wao wanadhania. Iheshimu ndoa yako. Ndio maana unaona uone Dogo Janja akiwa analeta makeke makeke yake kwenye Instagram yake, si kwenye mitandao na mkewe. Hatutaki hivyo vitu.
Mlimweka sawa kwanza kabla hajaingia, mlimtengeneza kisaikolojia.
Baada ya ndoa tunadhani hilo ndio lilikuwa la kwanza kuambiwa, kwa sababu tulijua kabisa wale ni watu maarufu, kuanzia Dogo Janja, yeye mtu maarufu, mkewe maarufu, na wana marafiki wengi, watashauriana vitu vingi, mwisho wa siku vitakuja vitabomoa ndoa yao mapema. Alafu ukikuta Dogo Janja ndo ndoa yake ya kwanza, kuna vitu vingi anatakiwa ajifunze. Kwa akileta ustaa kwenye ndoa tena hawezi kuwa mume bora. Yeah.
Alivyokuja na wazo mara ya kwanza, wewe ulikuwa surprise?
Lazima niwe surprise kwa sababu unajua mtu unapokuwa naye unajua maisha yake. Namjua Dogo Janja, najua ni mdogo. Sawa amefikia ule umri ambao anatakiwa aoe, lakini kwangu mimi unajua baba kwa mtoto bado mtoto tu. Nikawa namuona mdogo. Kwa hiyo nikawa naona kama filamu tu. Nikamwambia wewe achana na mimi. Kwa hiyo akawa analalamika kwa baadhi ya marafiki, bwana Faza hataki kusupport ndoa yangu si nini. Sasa mimi kadri siku zinavyozidi kwenda naona kama kuna userious hivi. Kwa hiyo sikudili na yeye tena, nikabidi nianze kudili na mkewe. Mkewe alivyonithibitishia basi tukaliamua hilo zoezi liende kama ambavyo linatakiwa kwa misingi ya dini, tukalifanya.
Madee ni msanii mkongwe sana kwenye game na una historia nyingi sana, umepitia vitu vingi sana. Kwa nini ni swala linapelekwa kwenye masuala ya kiki kiki? Yaani kuna watu bado hawaamini amini mpaka leo yani.
Na hicho ndo kitu ambacho huwa tunakipinga, haswa mimi hapa kinanikera sana. Kinanikera sana kuifananisha ndoa ambayo imemshirikisha Mwenyezi Mungu, ndoa ambayo imeshirikisha viapo vingi na masuala kama hayo ya kipumbavu ya kiki kiki nini. Ni kitu ambacho huwa kinanikera sana, na hata Dogo Janja nimemwambia hivi vitu hivi inabidi uwekea sana ili kulinda ndoa yako, kwa sababu watu wanasema kwamba ilikuwa kiki. Jitahidi uonyeshe na uwe mfano kwa vijana wengine kwamba lolote linawezekana na lisiwe kiki. So mimi nawahakikishia tu wote ambao sasa hivi wananiangalia, wananisikiza, ile ni ndoa ya halali kabisa kama ndoa zingine, sio ndoa ya bla bla.